Katika mafunzo haya ni muhimu sana tuweke msisitizo katika utoaji wa taarifa, zile taarifa ambazo tunazipata zinazotoka hasa chini katika hizi shule zetu na katika vituo ambavyo tunavihudumia. Walimu tunahamasisha sana, kwa kuwa ndo chanzo cha taarifa, basi zisiwe taarifa zile ambazo ni za kutengeneza tu, ziwe ni taarifa ambazo ni halali, ambazo ni za uhakika, lakini ambazo zitaenda kuakisi yale mahitaji ambayo tunayategemea. Kutokana na hizo taarifa sasa ndipo tutaweza kuwa na mipango ambayo ni bora kwa ajili ya mkoa wetu, kwa ajili ya shule, kwa ajili ya halmashauri, lakini pamoja na kwa ajili ya nchi yetu. Kumekuwepo na wimbi taarifa, unaweza kukuta ukienda kuangalia taarifa iliyotolewa leo, kesho inakuwa sio ile iliyoletwa. Sasa ni bora, ni muhimu sana kwamba tusisitize hao walimu wakuu ambao wamepata haya mafunzo, wasimamizi wa shule, wasimamizi wa halmashauri na mikoa, hizi taarifa zote zinazopatikana kuja kwa upande wa serikali na kwa upande wa mradi, ziwe ni taarifa ambazo ni sahihi, ili tuone changamoto iko wapi na tuweze kupata ufafanuzi.
Tatizo la wanafunzi kufeli, moja, nafikiri kuna mambo mengi. Kuna mwamko wa wazazi. Wazazi wanashindwa kusukuma watoto wafike shuleni kwa ajili ya kwenda kusoma. Wengine hawafuatilii maendeleo ya wanafunzi wao, akimwandikisha tu alivyomwandikisha chekechea, atakuja baada ya miaka pengine miwili kuja kumwangalia maendeleo ya mtoto. Na nina ushahidi, kuna mzazi mmoja ni jirani na shule, mtoto wake amekuwa mtoro kwa muda wa miaka miwili, yani yuko mita 200 kutoka pale nyumbani kwake. Mtoto wake anavaa uniform, anasema anaenda shule kwa muda wa miaka miwili, lakini mtoto kumbe alikuwa hafiki shule. Alipofika mzazi baada ya kupekua vitabu vya mahudhurio, ikaonekana mtoto hahudhurii shule. Kwa hiyo ni changamoto ambayo wazazi hawaoni umuhimu wa kusoma watoto shuleni. Na changamoto nyingine, utoro. Utoro nao ni sababu. Kuna utoro wa kudumu, kuna utoro wa rejareja. Kuna wanafunzi wanapotea, akapotea hata mwaka, lakini baadaye wakaja kuibuka tena, sema mimi nimerudi kuja kusoma. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakabiliana nazo sisi walimu. Lakini lingine linalochangia matokeo kutokuwa mazuri ni upungufu wa walimu. Kwa sababu serikali imetuambia kwamba tuondoe F katika matokeo ya wanafunzi darasa la 7 na darasa la 4. Lakini changamoto inakuja idadi ya walimu, walimu hawatoshi. Kwa hiyo wale tu wachache tunatumia nguvu nyingi sana. Wakati mwingine unashindwa hata kupumzika. Unakuwa unahangaika namna gani watoto waweze kufaulu.
Tuweze kumudu hili tatizo la KK hizi tatu, lazima pia tuwashirikishe wazazi. Wazazi pia ni wadau wa elimu. Wazazi hawa ndio wanakaa na watoto huko wanawalea. Unakuta wakati mwingine kinachosababisha kutofikiwa kwa lengo hili ni pamoja na kukuta kuna kuwepo kwa utoro shuleni. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutakachoanza nacho ni kuhakikisha tunadhibiti utoro shuleni ili watoto wote wakifika kwa wakati, kwanza kufika kwa wakati shuleni, lakini wakiwepo wote shuleni wakafundishwa, naamini ni rahisi kuelewa hizi KKK tatu hizi. Na kwa ninavyoangalia kwa mkoa wa Sumbawanga, ukizingatia hata matokeo ya darasa la 4 mwaka huu yalikuwa ni mabaya mno kwa sababu ya wanafunzi kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Natumaini mafunzo haya sasa yataleta chachu, yatakuwa ni mafunzo ambayo yatatoa matokeo chanya katika matokeo yanayokuja mbeleni, hasa kwa kuanza na darasa la elimu awali la kwanza na la pili, kuhakikisha tunafuta KK ili mwanafunzi anapofika darasa la tatu awe anajiweza, anaweza kusoma, anaweza kuhesabu vizuri, na hiyo itakuwa ni rahisi pia kwa walimu wa madarasa hayo kufundisha vizuri.